Tunaona ninyi, yani tunapoona ninyi ni mapanzi. Mmesoma pale? Au wenzangu mmewahi kusoma sehemu wakaambia nyinyi tunaona mapanzi tu. Wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi, mimi kuna roho naikataa sana. Nikamwambia kwa nini? Kila nikipita sehemu naona wananisema. Wanakusema eh. Nikamwambia umeshaisikia wanavyokusema? Hapana, ila nahisi tu. Nikasema hawakusemi, tatizo mwenyewe unajisema nafsi. Nani kakwambia anakusema? Anasema wakati mwingine tena alikuwa binti. Nikipita naona vijana wananiangalia, wananikazia. Umepita wewe unaonaje ya nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Mpo wadada? Unaweza ukasema lazima ananiangalia, tena unabadilisha na mwendo. Nani kakwambia anakuangalia? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ndio unajiangalia. Na unapoona nafsini ndani, ndivyo na sisi tutakapokuona. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajisikiaje? Nikaja hapa jamani wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mkasema amen. Jamani mimi hapa naumwa kweli jamani. Naumwa. Amen. Mtanielewa? Mtanielewa? Anasema huyu mtumishi hana akili sete.
Kwa sababu gani? Mbona unasema unaumwa lakini mbona hautafsiri kama wewe mgonjwa?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa, unajua kuumwa ni ndani. Yaani unaanza mwenyewe kuumwa ndani, unasema hapa panauma. Na unavyojiona ndani, kuzidiwa kwako, ukubwa wa ugonjwa unatokana na wewe unavyojiona ndani. Na sisi tunakupokea nje. Lakini ukisema ndani panauma, hata kama panauma, afu tunasema huyu ana utani. Si ndio?
Kwa hiyo maisha yetu yako kwenye utafsiri wetu wa ndani. Unajionaje ndani yako? Unapopita kwenye magumu unajionaje? Na ushindi uko chini ya uwezo wa mkono wako. Hata jana tulienda sehemu nikasema kuna mambo mengine yanahitaji maamuzi yako binafsi. Hata kupona ni maamuzi yako, hata kuumwa ni maamuzi yako.
Huo ndio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio kweli. Na ndio maana kuna ugonjwa huo huo, unaenda hospitali unalazwa, ugonjwa mwingine anaruhusiwa kurudi nyumbani. Sio daktari anakuambia ila mwenyewe umetafsiri sana. Na kumbuka tulikuwa na daktari mmoja kule kijijini. Tunajua kuna watu walikuwa na tabia ya kutegea. Yaani mimi naumwa naumwa naumwa. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya kusema naumwa anakupa kitanda. Kwa nini? Unavyojidhihirisha nje ndivyo naye anavyokuona. Ile hali unayotafsiri nje, anasema huyo bila shaka anahitaji kitanda. Na sio kitanda peke yake, sindano. Unajua sindano? Sema sindano. Wangapi tunaipenda?
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo katikati ya magumu unajionaje? Je, unajiona punch? Ukiangalia wale vichwa vya Israeli, kumbuka kwamba 10 kati ya 12 ambao ni watu vichwa, ina maana walikuwa hodari wa vita, walikuwa na akili nyingi, walikuwa na maarifa, lakini walikuwa na elimu kidogo kidogo, wanajitambua. Lakini hao ndio wanakuja kuwaletea wana wa Israeli ya kwamba hali kule sio nzuri, ile nchi ni nchi inayokula watu, ile nchi ni ile nchi, ile nchi ni mbaya mno, kuna majitu. Hata sisi tukajiona nafsi zetu kwa mapanzi.
Wewe unafikiri wao wanategemeaje? Watasemaje? Yaani ni sawa sana mtoto amekuja kusemelea baba fulani kanipiga, alafu baba anafika kule kumuona tu anaanza kulia. Sijui unaelewa? Kwa hiyo kwa lugha nyingine akasema
Ya. Kama wakumi wamesema, si wakajiona mapanzi, tena ni vichwa wa kabila la Israeli, sisi ni nani?
Sisimizi. Amen. Amen.
Lakini nani aliwaambia ninyi ni mapanzi? Ni nafsi zao. Ukiendelea kusoma ile sura ya 14, Mungu anasema watu hao watanidharau hatarini. Kwa hiyo tofauti ilikuwa kwenye mtazamo. Hao waliangalia kimwili, lakini napenda Kalebu na Yoshua ambao walitambua uwezo wa Mungu wao, walitambua uwezo wa Mungu ulioko ndani yao kukabiliana na changamoto, kukabiliana na matatizo. Wakajua ya kwamba ikiwa Mungu alituvusha bahari ya Shamu, ikiwa Mungu alitupigania jangwani, hata hao watageuka kwa chakula chetu. Maana Biblia inasema ya kwamba uvuli wao umeondoka. Uvuli ni nguvu, ile nguvu yao imeondoka, uwezo wao umeondoka.
Tu ya mwili, ni mwonekano wa mwili. Matatizo kwa mtu aliyeokoka hayana nguvu. Yesu alishaondoa uvuli wake kaburini, aliondoa uvuli wake msalabani. Sisi ni watu wengine, haijalishi changamoto ni kubwa kiasi gani. Usijione panzi mpendwa, usijione panzi, usijidharau. Hata watu wakikucheka usijidharau, hata watu wakikusema usijidharau. Wewe sio panzi. Ni kweli wanasema hivyo, lakini wewe unajionaje? Yamkini wanakuona kahaba, lakini wewe unajionaje? Yamkini wanakuona dhaifu, wewe unajionaje? Na Biblia inasema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Kazi ya kuwa hodari sio kazi ya Mungu. Kuwa hodari ni maamuzi yako mwenyewe, na kuwa dhaifu ni maamuzi yako mwenyewe. Unajionaje katikati ya changamoto? Unajionaje nafsini? Ni kweli wanakutukana, lakini wao wanajionaje? Ni kweli wanakutisha, lakini wao wanajionaje? Ni kweli kuna wachawi, lakini wao wanajionaje? Maamuzi ya ushindi yako kwenye uwezo wa mkono wako, yako kwenye uwezo wa nafsi yako. Hata kujidharau, hata kujitafsiri wa kawaida, wewe sio wa kawaida, maana Mungu unayemwabudu sio wa kawaida. Mungu unayemwabudu sio wa kawaida. Hata watu kama wanakuona mgonjwa, hata kama watu wanaona utakufa, lakini Biblia inasemaje kwa habari yako? Wanasema sitakufa bali nitaishi. Hata kama anasema utakufa, haimaanishi utakufa, maana maamuzi ya uzima yako kwenye uwezo wa mkono wako, yako kwenye uwezo wa ulimi wako. Hata kufa ni maamuzi yako, hata kuumwa ni maamuzi yako, hata kuchekwa ni maamuzi yako. Usikubali kubeba yale maneno wanayosema, usikubali kuenenda kama wao wanavyotaka, usikubali kuwa kama wao wanavyokusema. Badilisha mtazamo. Hata kama watakuona wewe ni mgonjwa, wewe ndani yako ambie mimi sio mgonjwa. Hata kusema utakufa kesho, ambie mimi nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Acha kujidharau. Simama, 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 simama. Hapana, unajionaje? Ninampenda mtu mmoja anaitwa Hezekia, alipoambiwa kwa ugonjwa hutopona, akasema wewe ondoka tu. Akamwambia nabii Isaya, alipoondoka, alipomletea habari, hakushika maneno ya nabii. Haijalishi ni mtu mkubwa kiasi gani, haijalishi ni mzee wa mji, haijalishi ni chifu, haijalishi ni mtu mwenye cheo, akikwambia hiyo sio conclusion. Tunaye master wa kutoa majawabu ya mwisho. Geuka, angalia ukutani, mwambie Bwana, ni kweli wamenieleza hivi, lakini ninataka hivi. Ndivyo Biblia inavyosema ya kwamba unataka Bwana kufanyaje? Unataka Bwana akutendee nini? Unataka Bwana akutendee nini? Akutendee nini? Unajionaje?
Unajiona panzi? Wakati mwingine matatizo tumeyakuza wenyewe. Wakati mwingine maneno tumewapa nafasi. Tumewapa nafasi shetani sisi wenyewe. Ni kweli wamekusema, sasa wewe unajisemaje? Amen. Kama wanakusema
Niseme mwenyewe, wakikutangaza vibaya, nitangazie mema, maana wewe ndio unajua jinsi ulivyo, sisi hatujui ulivyo. Wewe ndio unayejijua, wewe ndio unayejijua, na sisi tunasubiri kutoka kwako.
Amen. Sisi tunasubiri kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna anti yangu mmoja akaniambia, kwanza wewe unaenda chuoni, wakati huo miaka naenda chuo, una akili ulivyo, tuone kama utafaulu.
Nikamwambia mimi tuone mwisho wake. Unajua kinachotokea? Mimi nimemaliza degree, mwanae kila mwaka anarudia form 4 kila mwaka na anapata zero kila mwaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ningekuwa dhaifu, ningeangalia maneno yao, ningejiona ni kweli sina akili, ni kweli kama huyu amesema. Hapana, hatuishi kwa maneno ya watu, tunaishi kwa neno la Bwana. Yatosha. Yeah. Amen. Haleluya. Funika macho yako. Funika macho yako. Nyosha mikono yako.
Yamkini unapita kwenye changamoto. Yamkini kuna mambo yalikuwa magumu kwako,
ukaona kwamba haiwezekani. Na siku hizi wamefika hadi manabii wanasema wewe hutaolewa, wewe hutaoa, wewe haiwezekani, wewe sawa.
Wewe unasemaje? Nafsi yako inasemaje? Nafsini mwako unajisemaje? Na Biblia inasema atakayejibariki duniani atakuwa amejibariki kwa Mungu wa kweli. Ni saa dakika hizi chache tu, ninataka ukatamke, nitamke maneno mazuri, jiombee, tamka. Hata kama uko mgonjwa hapa, saa hii Mungu anaenda kutenda. Hata kama una uvimbe kwenye mwili, sema kwa jina la Yesu, mimi sio kubeba uvimbe tena, mimi sio kubeba ukimwi tena, mimi sio kubeba malaria tena, mimi sio kubeba ugonjwa tena, mimi sio wa kuumwa, mimi sio hivyo. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, nitamkie mema, nitamkie mema, nitabiria, tamkia mema maisha yako. Mwambie mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni hodari, mimi nina afya njema. Ikiwa hata kama kuna mtu mgonjwa, unatamka uponyaji hapo. Ukitaka nikuwekee mkono, unaweza ukakimbia. Wako watumishi wa Mungu hapa, ukakimbia ndani ya dakika hizi chache, tukaomba na wewe. Sogea mbele katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chukua imani, ukiamini inawezekana, inawezekana. Wanadamu hawezi kukuponya. Mimi sijawahi ponya mtu, ila Yesu amekuponya watu kwa kupitia sisi watumishi wa Mungu. Yesu ameweza kuponya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo changamoto ninaamuru, achia mwanamke huyo, achia mwanaume huyo, achia kijana huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe ugonjwa, achia akili yake, achia ufahamu wake, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia, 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 achia macho yake kwa jina la Yesu. Ninaamuru sikio lisilosikia lifunguke katika jina la Yesu. Ninaamuru sikio lifunguke, ninaamuru macho yapokee uwezo wa kuona kwa jina la Yesu. Maumivu ya macho yaachie katika jina la Yesu. Maumivu ya mguu yaachie kwa jina la Yesu. Maumivu ya tumbo yaachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maumivu ya kifua, mfumo wa upumuaji kwa jina la Yesu. Magonjwa ya upumuaji toka, achia mapafu, achia mfumo wa hewa, achia kwa jina la Yesu, achia mfumo wa chakula, achia kwa jina la Yesu, achia miguu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila tatizo, kila changamoto, ninaamuru achie maisha yake, mwachie mwanamke huyu, mwachie kijana huyu, mwachie baba huyu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Mashetani uliogeuka ugonjwa, mashetani uliogeuka mateso, mashetani uliogeuka mafarakano, mashetani hali uliogeuka hali yoyote mbaya, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia roho yake, achia nafsi yake, achia tumbo lake, achia roho yake kwa moto roho, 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 kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake, magonjwa ya moyo, presha, kwa jina la Yesu, achia moyo wake, achia mfumo wa damu, achia mfumo wa hewa, achia mfumo wa chakula, achia ngozi yake, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia kitovu chake, achia kwa jina la Yesu, achia kichwa, maumivu ya kichwa, toka nje, toka maumivu kwenye mwili, toka maumivu ya uti wa mgongo, toka maumivu kwenye nyonga, toka kwa jina la Yesu, toka achia mfumo wa uzazi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru tumbo lisilozaa kupokea uwezo wa kuzaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru aliyetasa katika jina la Yesu apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Asiyeweza kutembea atembee sawasawa. Aliyenyang'anywa nguvu ya kumiliki, aliyenyang'anywa uwezo kwa jina la Yesu, pokea uwezo, pokea nguvu mpya, pokea uwezo sasa, pokea mawazo ya kimbingu, pokea njia za kimbingu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Jesus.
Ninaamuru uponyaji kwa aliye mgonjwa. Ninaamuru nguvu ya uhodari aliye dhaifu. Ninaamuru miujiza katika jina la Yesu. Yesu akutendee, Yesu akuponye, Yesu akufungue, Yesu akusaidie katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kama kuna mtu una tatizo kabisa, bado nina dakika 6. Kama kuna mtu una tatizo, unataka Mungu akusaidie, unaweza ukasogea dakika hizi, tukaweka na mkono juu yako. Usikubali kuondoka, tuondoke hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anataka kukusaidia. Yamkini unapita kwenye changamoto, unaona kwamba hadi kiasi kwamba unaishiwa nguvu, kiasi kwamba unaona kabisa haiwezekani, kiasi kwamba unakata tamaa, kiasi kwamba unachoka. Hali yoyote ile, hata kama ni ugonjwa, sogea mbele, sogea mbele. Unaweza ukasogea mbele, watumishi wa Mungu wakaomba na wewe, wakaomba na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali uondoke hivi hivi, wana vitu wale. Amen. Ikiwa na maumivu ya kitu chochote, ugonjwa wote, unaweza ukasimama tukaomba na wewe. Usiogope. Sio tu ugonjwa, hata hali yoyote ya maisha, changamoto yoyote, Mungu ana makusudi. Anataka kupe nguvu ya kuinuka. Tunataka utoke ukiwa tofauti na vile ulivyoingia. Uwe tofauti. Unaweza ukasimama hapo ulipo tukaomba na wewe. Sio lazima usogee mbele, yamkini unaona aibu, ila unaweza ukakaa ukasimama. Ukiwa tayari, Mungu anatenda. Amen. Mungu anatenda. Tumeona Mungu akitenda. Amen. Tumeona Mungu akitenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza